Mabondia anachowaambia wawe na uvumilivu, wakubaliana na matokeo yote yanayotokea. Akipata draw, akipigwa, akimpiga mwenzie, akubaliana na matokeo tu, ndio mchezo huu unavyotaka. Lakini kama utakuwa na moyoni unaumia kupitia vingine, itakukosti. Kwa hiyo nachowaambia mimi, kwa uwezo wa Mungu, kwa siku ya kesho wajiandae kukubaliana na matokeo yote. Mimi nachowaambia katika mchezo wa boxing ni mchezo ambao unakera, mchezo unauma, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa boxing ni mchezo ambao umetuundia maisha na kupeana connection nyingi za kubadilishana mawazo na maisha. Kwa hiyo ninachowaambia mabondia wanaopambana kesho wote, chuki yao inakuwepo leo na kesho. Wakiteremka ulingoni chuki inakuwa imeisha. Kwa hiyo bondia ni mchezo wa kubadilishana mawazo. Kwa hiyo ninachoombea dua kesho, Mungu awape nguvu, wapambane vizuri tu.
Naitwa Power Ilanda Jeuri ya Tanzania, ni mwalimu wa boxing hapa mkoani Morogoro. Wengi sana walizoea nikimpandisha bondia bora nchini Tanzania Twaha Kassim Ba aka Twaha Kiduku. Leo anashangaa kuona anapandisha vijana ambao wanaotoka katika klabu ile ile aliokuwa na train Twaha Kiduku. Mimi kazi yangu ni kukuza vipaji, kwa sababu hivi sasa natafuta mbadala wa Twaha Kiduku. Ndio maana leo nimempandisha mkongwe Seba Temba, mwenyekiti wa mabondia hapa mkoani Morogoro, na vile vile nimempandisha Edgar Laurenti aka Edgar Kiduku anaocheza na Mchapeni, na vile vile nimempandisha John Lua. Hawa mabondia wote wako vizuri, nimewatrain vizuri sana. Kuhusu Seba Temba, yeye ni mkongwe ambaye amekuja kufufua matumaini yake tena, kwa sababu safari haikosi mtu mkubwa. Maandalizi yao ni mazuri sana, vijana wako vizuri, vijana wako na nguvu, vijana wako na morali, nimewajenga kisaikolojia, hivi sasa wako vizuri sana. Na hapa akimaliza kupima na wapa muda wa kwenda kupumzika, walale, wa relax, kesho waingie wana nguvu, waoneshe vijana burudani.
Mimi naitwa Simon Ponela wa Ponela, mzee wa zamani, meno makali tu. Simba ni Simba, Simba hagaiki kwa nyani. Nataka niwaambie wapenzi wa mchezo wa ngumi Morogoro, kesho waje waone ngumi, jinsi tulivyojiandaa na jinsi ukimya wetu ulikuwaje. Mimi Simon Ponela sizeki bwana, mimi bado kijana bwana. Hawa vijana nimewafundisha, walimu wao, vijana wao, mimi ndo mzee wao. Baada ya kuona sasa wamefikia mahala hawanipi nafasi ya kuonyesha kwamba mimi ndo mkubwa wao, nimewatenga. Ila sasa nashukuru kwamba safari hii wametukutanisha tuumane meno, mimi na mdogo wangu. Lakini sasa tuangalie mimi na mdogo wangu tunakuwaje? Ila na mdogo wangu yule Seba Temba kijana wangu, Abdalla Ayuba kijana wangu, wote nimekuwa nao wale.
Tumekamilisha zoezi la upimaji. Naomba mashabiki tu, mimi sina mengi sana, naomba mashabiki mjitokeze kwa wingi kesho hapo Tanzanite Hall kwa ajili ya kushuhudia pambano. Tumejipanga vya kutosha, tunakuja kumuumiza huyo nani mtoto Pascal Manayota. Kwa hiyo watu wote mjitokeze kwa wingi. Mimi nikiwa kama meneja wa Azishi Production ndio namdhamini Ramadhani Sunya. Naomba watu wote wa Morogoro, watu wa Dar es Salaam na wapenzi wa michezo wote mjitokeze kwa wingi.
Kwa majina naitwa Idaya Zaoro, natokea Kingston Gym kutokea Morogoro, napigana na Harusi Macho kutokea Dar es Salaam. Mashabiki zangu nawaahidi mchezo mzuri, tutacheza vizuri, sitowaangusha. Hii ni mechi yangu ya kwanza, lakini mpinzani wangu ana mechi kama 3 au 4, lakini namwahidi hata angepigana na mechi 10, mimi kwangu hapa yani hawezi kitu chochote. Nimejipanga, nimefanya mazoezi vizuri, nipo tayari kwa kupigana hata sasa hivi. Hivyo.
Yao na majimu wao, hawa ni machampion kweli kweli. Kwa hiyo tunategemea kesho kuona fight kali, na kwa kuanzia kipimo cha haraka haraka unapata kuona leo mabondia wote wamekuwa ndani ya uzito wote, hakuna bondia ambaye amezidi wala kupungua. Hiyo ni dalili tosha kwamba tunadili na professionals. Maana yake kesho saa 11 tunategemea kuona fight kali kuanzia mpaka saa 6 usiku.